Wenye kusema kwamba mimi namsingizia, hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Hii kadi ya mtoto imeandikwaje? Siwezi kumsingizia mzazi mwenzangu. Nampenda kwa sababu ni baba wa mtoto wangu. Makosa siku zote anatokea, hata kwenye ndoa makosa anatokea, ndio hivyo. Lakini changamoto iliyopo mimi kutishiwa kupotezwa. Kwa nini nipotezwe wakati mimi sina shida naye? Nilimfanya kitu gani ili anipoteze? Aya, mnasema mimi nambishia huyu muhuri, mimi ninao huyu muhuri, mimi ninao muhuri wa mahakamani ninao. Hizi document hizi si summons za mahakamani? Aya, wakili wake Simba hamumjui, wakili wake Simba hamumjui. Hebu mtafuteni mumuulize hii kesi iko ilikuwaje, au kweli yeye Walidi hakushtakiwa mahakamani? Mbona hakuja? Ananinyanyasa kila siku na haribu nauli ambayo ilikuwa inaweza kumsaidia mtoto wake, kwamba yeye kiongozi hawezi akaja. Mpaka mimi nikauguza mtoto nikaacha kwenda mahakamani, sikuenda mpaka kesi kafutwa. Kesi ilivyofutwa akaanza kunitafuta, akaniita ofisini kwake, nikaenda, akaniambia tusameheane, aishe, mtoto ndamsaidia, ndamtafutia cheti, ndamtafutia pasipoti, kila kitu, mtoto ndamsaidia. Baadaye ikafika siku namuuliza kuhusu pasipoti, cheti, ananiambia mimi ataniua, maaskari wake wanataka kunipiga ofisini kwake. Kweli utu gani? Utu gani kweli shehe? Sijaja ofisini kwako kwa ajili ya ubaya, nilikuja tuelewane, we mzazi mwenzangu, tuelewane, tuone tunafikia hatua gani kuhusu mambo ya mtoto. Lakini unawapigia maaskari mimi wanifukuze hapo, wanipige, waninyanyase. Huhurumii mwanao, huhurumii damu zako kweli? Ile ni kujidhalilisha. Aya, hii ni nini hii? Huu muhuri wa nani? Huyu muhuri wa nani? Hebu mtafuteni huyu mumuulize kama mimi hii ndo nilisaini kweli, hii ndo nilisaini. Yes, mnasema mimi namsingizia. Mimi simsingizii wala siwezi kumsingizia, haiwezekani. Haiwezekani. Dokumenti hizi zote ushahidi upo.
Kwenye hili jambo una nini la kumwambia huyu Sheikh Walid? Labda atoke hadharani azungumze kitu ama au afanye nini?
Kwa yeye kama ni kweli, ndio nasema kama ni kweli kwa jambo hili, hili jambo lilitakiwa kwanza kabla ya yote, kama kweli jambo hili kwa kuliongelea tu kwa muda, kwa wakati, lilitakiwa kabla ya kufikia pakubwa, sawa eh?
Maana jambo kama linaendelea kuwa kubwa afu yeye yuko kimya.
Lizungumzike, sijui umeelewa eh? Hizi taharuki na taharuki watu wanazitumia vibaya. Leo umemuona shehe yule, kesho kama ndio hilo lilokuwa sababu, leo utakuta Shehe Msakuzi. Shehe Msakuzi huyu mwanao hivi na hivi hivi na hivi, utaanzaje kulibeba? Utasubiriwa mpaka uitwe, sio? Alafu uitwe na huku mtaani ushachafuka. Sijui umeelewa eh? Kwa hiyo mitandao, mimi nacholia tu kila siku, mitandao tuitumie kwanza vizuri. Hilo ndo ujumbe. Mitandao tutumie vizuri, mitandao tusitumie vibaya. Sijui umeelewa eh? Kwa sababu ukiangalia na mashehe, turudi nyuma. Kwa sababu dunia leo ukiona mashehe tayari zinakuwa taharuki, mashehe kwa mashehe. Kwa sababu tumiliongea hili lakini kuna kubwa hapo. Namuona Shehe Juma na Msoma na Shehe Nurudini, vita vya ndani kwa ndani. Kwa nini Uislamu tunafikia hapo? Ukiangalia hizi dini mbili, Ukristo, Uislamu, ndio vitu viko katika madunia au duniani, sivyo eh? Lakini leo wenyewe kwa wenyewe tunaanza kurushiana vijembe. Manake sio maneno haya. Haya nini? Ni vijembe. Na kilichomkuta huyu shehe ni vijembe. Kwa hiyo tunapoendea Waislamu sipo pazuri. Turudi nyuma, tumuombe Mwenyezi Mungu. Sijui umeelewa vizuri eh? Tusameane na atusamee. Kwa sababu tunapoendea kama haya yanayotokea, Mudi na Asumani kwenye simu, Shehe nani na shehe nani kwenye simu, tayari itakuwa taharuki ya dunia. Ombi langu mimi, tusiwe kwanza kufanya moja kwa moja kwenye taharuki. Kiislamu tuna sheria zetu, Uislamu zina kamati zake, Uislamu una vitongoji vyake. Tumwite mtu kabla ya jambo au kabla kusikia jambo, mwiteni. Hili tuzuie kidogo taharuki za kwenye masimu. Mwiteni, kuna wakaza wakaza wakaza, kweli kilifanyika, kimefanyika. 1 2 3, kimefanyika, kimefanyika. Ukirudia tutafanya kitu hichi, au ukitenda tena tutafanya hiki. Yasitumike maamuzi ya mtu kufungua mikurasa kwenye simu, si wanaume si wanawake. Leo mwanamama katumia uamuzi wa kufungua kwenye mikurasa. Kwa sheria tu zingine za nchi zingine ni kosa.
Nikosa.
Kwa sababu kabla ya jambo halijazungumziwa, jambo halijafahamika katika dini, na huyo ni Muislamu, dini zote ambao katika uongozi wake hujafika, leo zinaanza kupostiwa kwenye mitandao. Kisheria kwa nchi zingine inatakiwa kwanza yeye akamatwe.
Oh mama.
Kwa sababu hakupatana kwenye mitandao.
Ina maana lazima kwanza uzungumze.
Lazima izungumziwe. Yule shehe na wote unamuona, tuseme binadamu. Kila binadamu, wacha kwanza shehe mkubwa, kila binadamu ana wazazi wake.
Alafu ni shehe mkubwa.
Kama ilifanyika ndoa, uelewe wako mashemeji, wako mawifi.
Wote wapo.
Sijui umeelewa? Ni swala bora ingekuwa mawifi wakaposti kwa kaka yao, unachokifanya kwa wifi ili kosa, tuna mtoto wetu, tungeona kwenye simu tungesema alhamdulillah.
Ina maana yeye hajaongea na mawifi na
Sasa ndo la kushangaa, tunaona mwanamke anasimama, Mama Samia, naomba mimi nimefanyiwa kaza kaza kaza. Tayari pale ushavunja mahusiano. Sijui umeelewa? Umekosea. Kwa hiyo umeamua kabisa kukomoa.
kwa dada kwa upande mwingine kakosea mwenyewe.
Hiyo ameamua kukomoa.
Kukomoa hiyo.
Sijui umeelewa? Kuna ofisi. Kwani ingekosa simu kilio chake angepeleka wapi? Turudi hapo tu.
Sisi zipo.
Sisi iko ofisi na yule shehe anaitwa.
Naweza kulalamika. Hapo ni
Uongozi ungezungumza, tunamwita Sheikh Walid hataki kufika, kisa 1 2 3.
maana kwa upande mwingine licha hata kama ni kweli pia kwa kiongozi mkubwa kama pia ni kama unamchafua fulani.
Ukisema kama ni kitu hakijatokea, yani kama ndio lile lililokuwa, huyu mtu ameshachafuka.
Kashachafuka.
Sijui umenielewa eh? Kama ulivyoona maneno haya mashehe mengine, hao watu washachafuana. Wewe utaposimama hadharani, Mudi yule hafai, yule Mudi yuko kadha wa kadha, yuko hivi na hivi, wangapi wanasikia?
Wengi.
Leo nilirusha kwenye mitandao kama hawa mashehe wawili wanaogombana, fulani hivi, yule sio kabila hii, yule hii, wangapi wamesikia?
Wengi.
Pamoja hata ukinyamaza, lakini wako watu wanafuatilia. Na siku hizi blandi za simu zinatembea hivi, mwisho wa siku linakuja ti liko nchi zingine.
Kwa hiyo tukae chini.
Kwa hiyo vitu hivi vinavyotokea, sisi Waislamu na si Waislamu tu, sisi binadamu, kwanza tukae chini. Ndugu yangu, tumekosea wapi?
Okay.
Sijui umenielewa eh? Lakini ukiachia taasisi iko tu itazuia hilo jambo, mwisho wa siku inakukuta mwenyewe. Na haya yote, kama huyu mama kweli kafanya vile vitu sahihi, shehe alijua labda taasisi ziko zitamsimamisha na zitaweza kuzungumza, kumbe ni kosa.
Wewe utakafanya jambo lako.
Sasa hivi jambo la kwako mwenyewe uliamue mwenyewe.